Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, katika siku za karibuni katika michezo tumeweza kushuhudia kuna baadhi ya matukio ambayo yameweza kutokea, na matukio hayo kwa upande mwingine yaliweza kutikisa vyombo vya habari na wapenzi watazamaji wa michezo, kwa sababu ukiangalia matukio hayo kwa upande mwingine yalikuwa ni ya kimichezo, lakini kwa upande mwingine watu wengine waliweza kuyatafsiri vibaya. Lakini moja ya tukio kubwa ambalo linakumbukwa ni kuhusiana na referee, yani mshika kibendera namba 2 kulikataa goli la Joash Onyango, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo uliochezwa Aprili 24 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Gwambina mkoani Mwanza, na Simba Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini tuweza kushuhudia mwamuzi aliweza kukataa goli la mchezaji Joash Onyango baada ya Clatous Chama kupiga kona. Lakini tukio ambalo liliweza kutikisa ni tukio la mchezaji Bernard Morrison. Kwa upande wake aliweza kumvuta mwamuzi katika mchezo wa Simba dhidi ya Mwadui, na mchezo huo aliweza kumvuta mwamuzi msaidizi namba 1 wakati akipiga kona. Sasa unavyoambiwa kupitia kamati ya maadili inayosimamia mashindano haya ya Vodacom Premier League kwa upande wake imeweza kutoa tamko zito, na kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wamefungiwa, bila kusahau Simba Sports Club imeweza kutozwa faini kwa kitendo ambacho kilitokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Gwambina. Mashabiki wa Simba waliweza kutupa chupa uwanjani. Unapoambiwa Tanzania Premier League Board imeweza kutoa taarifa, ambapo taarifa hii ni kwa vyombo vya habari nchini Tanzania kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi na ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Aprili 27 mwaka 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu Vodacom. Tuanze mechi namba 185 ambapo mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Gwambina dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Moja ya bao lilifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala, moja ya goli bora kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Unapoambiwa kamati imesema hivi: timu ya Simba Sports Club imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la washabiki wake kurusha chupa tupu na zenye maji uwanjani na kusababisha mpira kusimama kwa zaidi ya dakika 3 hadi polisi walipoingilia kati na kutuliza ghasia hiyo. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Aprili 24, 2021 kwenye uwanja wa Gwambina mkoani Mwanza. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhabiti wa klabu. Na ifahamike, barua inasema tena kwamba mwamuzi Godfrey Msakila ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo huo huo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 40 kifungu cha pili, kifungu cha kwanza mstari wa 2.1 ya Ligi Kuu kuhusu udhabiti wa waamuzi. Kwa hiyo fahamiki yule mwamuzi ambaye alikataa goli la Joash Onyango, mwamuzi Godfrey Msakila ameweza kufungiwa mizunguko mitatu kuto kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini fahamu katika mechi hiyo hiyo mchezaji wa Simba Sports Club bwana Ibrahimu Ame Mohamed amefungiwa michezo mitatu na faini 500,000 kwa kosa la kumzuia mwamuzi msaidizi wa mchezo huo kufanya kazi yake. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 39 kifungu cha 5 mstari wa 5.6 ya Ligi Kuu kuhusu udhabiti wa wachezaji. Tuliweza kumshuhudia mchezaji Ibrahimu Ame aliweza kumvuta refali na kumtikisa pale alipolikataa goli la Joash Onyango. Lakini kwa upande mwingine mechi namba 230 ambapo mechi hii ilikuwa ni Simba dhidi ya Mwadui, ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Tuliweza kushuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kuingia sabu kisha kumvuta mwamuzi. Na kwa upande mwingine kamati imejiridhisha na kukubaliana na maelezo yaliyo kwenye ripoti ya mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kuwa mchezaji wa Simba Bernard Morrison alistahili adhabu ya kadi ya manjano iliyoonyeshwa kufuatia kitendo alichokifanya kisicho Cha kiuanamichezo cha kumvuta mwamuzi msaidizi namba 1. Kamati pia imempa onyo kali mchezaji Bernard Morrison kuto kurudia tena vitendo vya aina hiyo. Hizo ndizo adhabu mbili ambazo zimetokea katika klabu ya soka ya Simba baada ya michezo miwili wa Mwadui na Gwambina. Kuna matukio ambayo yaliweza kutokea. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi matukio hayo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.